Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti posti yake ya mara ya kwanza kabisa baada ya kuwa kuziondoa posti zake zote na kubakiza posti nne tu. So amerudi na kuanza kuposti upya, na hapa ameposti hizi picha na ameambatanisha na wimbo wa I don't care, sijali. Nyie semeni msemavyo, lakini sijali. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi. Zuchu ameposti alafu akuandika chochote. Kama huyu hapa anasema Zuchu ni msanii ambaye nguo akiipenda mwenyewe inatosha, kwamba nguo akiipenda mwenyewe inatosha, mtajijua nyie watazamaji. Huyu akaja akasema haki vile, kwa sababu kwamba ila Zuchu, I love you so much, ila hiki ni nini jamani umetuvalia? Huyu akaja akasema hata mimi kiukweli waga ananichanganya sana. Anasema she has a team ambayo iko careless, hawapay attention kwenye vitu. Anasema kwamba kwenye macho ya watu, kwenye macho ya umma vitu vidogo vidogo ndo vinavyoonwa zaidi. Anasema her team can do better real. Yakasa kwamba very very sad. Anasema but sometimes labda wanamshaurigi, lakini ujuaji nao ukizidi ni tatizo. Huyu akaja akasema very very true. So huyu hapo anasema kwamba Zuchu inawezekana aga anamshauri lakini ujuaji ni mwingi. Huyu akasema kwamba ila huyu dada jamani anajikubali. Huyu akaja akasema kavaa dera dume suruali. Kwamba kavae dera dume suruali wewe. Maana yake wamemchana huyu aliyesema kwamba ila huyu dada waga anajikubali, lakini kwa sababu kwamba halafu unajiita mwanaume umekaa standby kuja kutukanana kwa page ya Superstar Zuchu. Njaa hizi ni mbaya sana walai, ukupaswa kuwa mwanaume wewe. Kwa sababu kwamba halafu linajiita mwanaume. Anasema kwamba tukiwaambia mnavuliwa marinda mnalia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje mabinti wa kiume hao. Huyu akaja akasema mshamba wewe, kazi kuja kwa Zuchu na kucomment upuzi. Kwa sababu kwamba and finally here she comes. Anasema the president of GPG, now it's only work. Kwa sababu kwamba yani wewe ni msanii sana, kwamba ni msanii sahihi sana kwenye hii dunia ya sasa. Yakasema pia kwamba Insta ilipoa sana bila Zuchu aisee, tunakupenda sana mpaka kesho. Uwe wasafi uwe wachafu, sisi tupo na wewe. We love you so much, ulipo tupo. Huyu akaja akasema pia kwamba anayemvarishaga Zuchu mbinguni atapasikia tu. Huyu akasema pia kwamba aisee, huyu binti hanogi hata. Huyu akasema kwamba anacheka kama mazuri aisee. Huyu akaja akasema my superstar. Huyu akaja akasema kwamba samahani kama kuna mtu anauza nyumba ya vyumba vitatu na choo maeneo yoyote, mwacheni auze tu maana ni yake. Huyu akasema pia kwamba my queen of bongo flava. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba star anabana tight kwa fundi chuma, kwamba kwa fundi chuma si angevaa ndogo tu ambayo imbane. Anasema kwamba anasema kwamba tunazumu mpaka pindo la ndani kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu, kuna Zuchu alafu kuna Fantana alafu kuna mbana tight. Huyu akaja akasema yani wi ndo nime screenshot ni kutumia hii tight ese. Kwa sababu kwamba ngoja tu ni screenshot maisha yetu, anasema kwamba maisha yetu kidogo. Yakasema kwamba hii ndo nini sasa na wewe haujapendeza bwana. Kwa sababu kwamba nyie kumbe Zuchu sio Mtanzania. Huyu akaja akasema anatokea nchi gani? Kwa sababu kwamba I love you Zuchu, tight ya Violet. Kwa sababu kwamba fundi aliyekupunguzia hiyo tight au ulimlipa ama ni bure. Anasema kwamba tukadai hela yetu. Huyu akaja akasema pia kwamba tutakupasua wewe. Huyu akasema kwamba uwe unamdesignia mdogo wako bwana. Alafu akamtagi hapa mtoto wa Mama G. Kwa sababu kwamba rafu nyie si ni wauza nguo, hebu fanyeni namna bwana muwe mnamvalisha Zuchu. Kwa sababu kwamba fundi Juma angepitisha hata mkasi kwa ndani jamani kuua so. Huyu akaja akasema kwamba anasema I will miss you, kwamba I will miss you so much when I scroll down. Huyu akasema pia kwamba she don't care.
Huyu akasema kwamba she is his artist. Kwa sababu kwamba ukienda mashariki, magharibi, kusini, hata uingie kaskazini kutafuta kazi nyingine, sisi tupo nyuma yako. Huyu akaja akasema kwamba kabisa alipo tupo, kwa sababu kwamba kabisa dada tuko nyuma yake, kwa sababu kwamba ndo avae tight za Wakuria sijapenda. Huyu akasema kwamba kwa hiyo siku hizi Wakuria wana tight zao, kwa sababu kwamba chizi wewe. Kwa sababu kwamba sasa Wakuria wameingiaje hapo jamani, mbona mna tutaka ubaya? Kwa sababu kwamba ndo maana kasema I don't care kwenye song. Kwa sababu kwamba mbona Wakuria jamani, mmeanza kuvuka mipaka huku mitandaoni eh? Unaweza kwamba she likes it and that is what matters. Don't ever forget that she didn't wear it for or because of you. Anasema kwamba but for herself. Yakasema pia kwamba tutake radhi wa tafadhali Wakuria. Yakasema pia kwamba not Kurians catching strays. Anasema kwamba and as one of them nasema tukome. Yakasema kwamba hata sisi Wakuria bwana hatuvai hizo, labda Wasukuma. Yakasema kwamba wewe shida nini na hizo tight, umejuaje wanavaa Wakuria? Yakasema pia kwamba kwa nini Wakuria? Waweza kwamba utukome Wakuria. Nimecheka kweli. Anasema kwamba nimecheka kama mwehu ila Insta, kwa sababu kwamba yani kamaanisha rangi ya tight ni rangi za Kikuria. Yakasema kwamba tena imepunguzwa si kwa pindo hilo. Kwa sababu kwamba sasa Wakuria wanahusikaje hapo jamani? Kwa sababu kwamba haya kiko wapi? Mondi kakuchezea, amekutumia, amekuchoka sasa hivi anakuona kama kasongo yeye, mbona wewo? Huyo akaja akasema kwamba wewe hujawahi kuchezewa, ni mapito tu ya kila mtoto wa kike. Kwa sababu kwamba song have nothing to do with that relationship. Anasema that man is blocked everywhere. Yakasema pia kwamba jamani wewe umeolewa kabla ya Ramadhani, kwamba wewe huyo anaolewa kabla ya Ramadhani. Yakasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba you are mixing things today is about her music. Keep relationship issues for another day. Kwa sababu kwamba sema hiyo kitu ikutoke, inakaa ilikuwa imekunyonga sana. Unavizia akaunti yake uje comment haya sasa pumua, maana ungekufa bure. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto huelewi. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini nikijaribu kuangalia usoni kama kuna kitu kinaniambia angalia tight. Huyu akasema pia kwamba ile EP ndo tungeamua kutoa song by song moja baada ya nyingine, yani ese wangehama nchi.